Bwana Yesu asifiwe, ndugu ambao mnatufuatilia hapa Gilgali katika kipindi cha Morning Light kila siku asubuhi. Naomba nitumie nafasi hii tena kuwasalimuni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tena ni siku nyingine njema Mungu wa mbingu na nchi ametupatia. Ninaomba tukapate kujiweka katika namna ya kupokea kitu ambacho Mungu wetu wa mbinguni ametuandalia, nami naomba niwakaribishe tuweze kushirikiana pamoja katika ujumbe ambao unaweza kutuongoza katika siku hii ya leo. Nataka tuangalie katika kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 24 na wa 25. Biblia inasema usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu mwenye ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maandiko yanazungumza habari ya ni nani uambatane naye, nani uambatane naye ni jambo la muhimu sana kuchagua na kuelewa nani awe ni mtu wa kuambatana naye, nani awe ni mtu modo wa kujifunza kwake, mtu ambaye anaweza kuwa kielelezo chako, mtu ambaye unaweza ukamwamini kwa maisha yako kuyaambatanisha naye. Biblia inasema vizuri sana maeneo mengi habari ya kujiepusha na watu wa aina kadha wa kadha. Ukienda katika Zaburi sura ya kwanza inazungumza, heri yeye asiyekwenda katika shauri la wasio haki, hakuketi barazani pa wenye mizaha, wala hakwenda katika njia ya wakosaji. Wakati mwingine tunajiingiza katika mitego na katika laana, tunajiingiza katika matatizo, si kwa sababu tungepata matatizo hayo, lakini kwa sababu ni nani ambaye tulimwamini, nani ambaye tuliambatana naye. Hapa Biblia imesema habari ya mtu mwenye hasira nyingi, mtu mwenye hasira nyingi, mtu ambaye ana ghadhabu nyingi. Maandiko yanasema mtu huyo jiepushe kufanya urafiki naye. Watu wenye hasira nyingi, wakati mwingine watu wenye hasira nyingi ni tabia zao, lakini wengine huwa wanafanya hivyo kwa msukumo wa pepo. Wengine wanakuwa wanapagawa, na unaweza usijue ni kupagawa, ukadhani ni tabia ya kawaida, kumbe anapagawa nyakati fulani. Biblia inazungumza habari za mtu mmoja alikuwa anaitwa mfalme wa Israeli. Alikuwa kuna nyakati anakuwa na hasira nyingi, na zile hasira zake zilikuwa zinampa kudhuru watu, tena watu wa maana kwenye maisha yake. Kwa mfano, zilikuwa zikimwelekeza kutaka kumuua Daudi, na mtu angedhani ni chuki ya kawaida, lakini kumbe wala si chuki ya kawaida, bali ana pepo. Pepo linamwingia, si chuki tu, ni pepo linamwingia. Maandiko anasema roho mbaya ilikuwa inamwingia. Sasa roho mbaya ikimwingia, udhihirisho wake ulikuwa kuwa ni hasira. Kwa mtu asiyejua angekuwa nadhani ni kukasirika tu kwa kawaida, angekuwa naweza kudhani ni hali tu ya kuwa na ghadhabu ya kawaida. Kwa hiyo kadhania ni ghadhabu. Ni Mungu alijua ni pepo, na baadhi ya watu waliomzunguka washauri nao wakajua ni pepo, lakini hawajui namna kutoa pepo, wakajua namna kutuliza pepo. Hawakuwa najua namna kutoa pepo, wala mamlaka ya kutoa pepo hawakuwa nayo, lakini wakawa wanajua namna kutuliza pepo. Kwa wakajua haya maghadhabu na fujo hizi anafanya huyu mtu, akipatikana mtu akamwimbia nyimbo nzuri tamu, bila shaka ghadhabu yake inaweza ikawa inapungua wakati anapokuwa anasikiliza nyimbo. Sasa wakamtafuta mwimbaji, wakampata Daudi, alikuwa ni stadi wa kuimba na kupiga vyombo vya muziki. Wakawa wanakuja likipanda pepo, watu wanafikiri ni hasira, lakini wengine wanang'amua bila shaka hili ni pepo.
Lakini natolewaje? Wanaenda pale wanamletea mwimbaji Daudi, akawa na imba linatulia, lakini hata hivyo lilifika mahali haliwezi kutulia, likaamua kutaka kumua hata huyo huyo aliyekuwa naimba, akakoswakoswa mkuki kama mara mbili, kwa sababu ya ni pepo. Kwa kuna hasira zingine si tabia, ni pepo. Unaweza kujifanya rafiki, kumbe hujajifanya rafiki na mtu, umejifanya rafiki na pepo. Ni pepo linalotenda kazi ndani mwake. Unajaribu kutetea, kumbe unatetea pepo. Unajaribu kusema, kumbe unasema maneno ambayo yanafanana maneno ya pepo, kwa sababu una rafiki ambaye unajaribu kuiga lugha zake. Sangine anakuambia mimi nimefanya hivi, watu nawatisha, wananiogopa, na wewe unakwenda kusema ili utishe watu wengine. Unadhani ni raha, unadhani ni sawa, unadhani fahari, kumbe unaiga njia za mtu mwenye ghadhabu na mwenye hasira nyingi. Saa ingine hasira alizonazo ni pepo. Umekwenda kujifunza njia za pepo. Maandiko anasema kwamba matunda ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya, yakaorodheshwa, na miongoni mwa hayo yaliyoorodheshwa katika Wagalatia sura 5 mstari wa 16, moja wapo mstari wa 16 na kuendelea, moja wapo ni hasira. Moja wapo ni hasira, limeorodheshwa katika hayo yanayoitwa matunda ya mwili, ni hayo yafuatayo, au matendo ya mwili ni hayo yafuatayo, yakatajwa. Na miongoni mwa hayo yaliyotajwa katika orodha ile, moja ni hasira na lingine ni ghadhabu. Yote mawili, mapepo yote mawili ambayo wengine hujifunza. Anaona mtu anafanya hivyo, anapona kama watu wanamtisha, na anaenda kufanya hivyo hivyo kwa watu wengine, lakini ni hasara, kwa sababu maandiko anasema unajipatia mtego wa nafsi. Nafsi yako unaingiza kwenye mtego, unaanza kuwa namna ambavyo sivyo Mungu alivyokuumba na sivyo Mungu alivyokutaka. Na unapoanza kuwa tofauti na Mungu alivyokutaka, tafsiri yake ni kwamba umepoteza dira ya kimungu kwenye maisha yako. Unapoanza kuiga watu wasiostahili kuigwa, tafsiri yake ni kupoteza dira ya maisha yako ya kimungu. Mungu alichokuwa amepanga, uelekeo Mungu alipanga uende upitie, ili akukutanishe na baraka yako, akukutanishe na hatima yako, akukutanishe na makusudi yake kwenye maisha yako. Huwezi kukutana naye kwa sababu umekuwa mtu mwingine, umeiga mtu mwingine ambaye sivyo wewe ulivyo, na matokeo yake pia unakwenda kupoteza hatima ya kimungu na makusudi ya kimungu kwenye maisha yako. Hicho jambo Biblia inasema ni kujitia nafsi yako katika mtego. Unaweza kujiweka kwenye kesi kwa sababu atafanya vitu vitakavyosababisha madhara na vitakavyozaa kesi, na utajiingiza ndani ya kesi hiyo, kwa sababu wewe na yeye mlikuwa pamoja, mlikuwa marafiki, na saa ingine wewe na yeye mmeteteana pamoja, mmoja amemtetea mwingine, na katika ile hali ya kuteteana katika mambo yaliyoharibika kwa sababu ya mtu aliyetenda kwa hasira, wote pia mnaingia katika hukumu moja kwa sababu ya hasira. Jina la Yesu libarikiwe. Yuko mtu mmoja ambaye anaitwa Yakobo, alikuwa ni mzazi wa watoto 12. Miongoni mwao walikuwepo watoto wawili wenye hasira kali. Watoto wawili, yeye mwenyewe baba yao anawaita watoto wenye hasira kali, wenye hasira. Na yeye maandiko anasema alikataa njia zao. Sasa wewe mtu hata hamna undugu, unaambatana na hasira zake, unatembea katika njia zake. Lakini Yakobo anasema mwenyewe kwa watoto wake wa kuzaa wenye hasira, wenye hasira, anasema katika Mwanzo 49 na mstari wa 4, sorry, mstari wa 5 mpaka mstari wa 7, anasema Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika asili yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, Na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Kuna watu wengine hata huua kwa sababu ya hasira, wengine hupiga. Tumeshasikia mara kadha wa kadha, hakuna mwalimu anatoka nyumbani amekusudia naenda kuua mwanafunzi, lakini hasira, mwanafunzi anafanya kosa, yeye baada ya kuadhibu kama mwalimu anaadhibu kwa hasira. Matokeo yake tumeshasikia mara kadha wa kadha, mtu ameua mwanafunzi, mwalimu kaua mwanafunzi. Tumeshasikia mara wa kadha wa kadha, mtu kaua mkewe, na mara chache tumesikia hata mke kaua mmewe katika kumpiga na kitu kwa hasira. Tumeshasikia mara kadha wa kadha mzazi akiwa ameua mtoto wake. Tumeshasikia mara kadha wa kadha mtu ameua mtu, lakini walikuwa na maongezi, baadaye wakabishana. Katika kubishana kakasirika na akachukua kitu akampiga nacho mtu akafa. Watu wameua watu kwa sababu ya hasira. Maandiko anasema mzee mwenye busara aliyebarikiwa na Mungu akaona watoto wake wenye hasira za aina hii, akasema mimi sitaungana na ninyi kabisa. Wewe inawezekanaje ukaungana na mtu mwenye hasira? Mzee na watoto wake. Mzee si kwamba hawapendi watoto wake, lakini akasema kwa habari ya njia zenu na tabia yenu ya hasira, sitaungana na njia zenu, wala siri yenu, nafsi yangu haitajiunga na siri yenu kabisa, wala fahari yangu haitaungana na kusanyiko lao. Maana waliua mtu katika ghadhabu yao, walikasirika. Dada yao kuna jambo lilimtokea, kuna watu walikuwa wamemshika kwa nguvu. Vijana hawa wakakasirika, wakatengeneza hila na utaratibu wa kuua watu, na wakaua watu kwa sababu ya hasira. Walikasirika, hasira iliyopitiliza, wakaua. Na Biblia inasema hivyo, ukitaka kuwa salama, nafsi yako isiingie kwenye mtego, jiepushe kuwa rafiki wa mtu mwenye hasira kali. Jiepushe kuwa rafiki wa mtu mwenye hasira. Jihadhari kuwa rafiki wa mtu mwenye hasira. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi, ili usije ukajifunza njia zake na ukajipatia nafsi yako au ukajipatia nafsi yako mtego. Usije ukajiweka kuwa kwenye mtego, nafsi yako ukaitega kwa sababu za kununua makosa na dhambi za mtu wa hasira, ukanunua madhaifu, ukanunua matendo yanayotendwa na mtu wa hasira yakawa kama ya kwako, na ukaingizwa katika fungu hilo. Usifanye urafiki na mtu wa hasira nyingi. Mungu wa mbingu na nchi akupe neema unapotembea, unapojua nani uishi naye na usiishi naye. Napenda kwenye majukumu yako, nani uambatane naye na nani usiambatane naye. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Amen. Baba Mtakatifu, nina moyo wa shukurani kwa sababu ya neno lako ambalo katika siku ya leo umelinena katikati ya maisha ya watu wako, nami naomba liwe ni fundisho ambalo kila mmoja weza kulizingatia na likamfaa maishani mwake, katika jina la Yesu, amen.